Na polisi katika eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, wanachunguza tukio ambalo kijana wa miaka 25 amemuua babake kabla ya kushambuliwa na umati wa watu. Na kama James Gishigi anavyotuarifu, polisi walithibitisha tukio hilo huku wakianza uchunguzi na kutoa onyo kuwa waliohusika katika mauaji hayo watachukuliwa hatua.
Huzuni imetanda katika eneo bunge la Magarini katika kaunti ya Kilifi kufuatia msiba uliotokea wa kijana anayejulikana kama Ismail Karisa Mwaiha na baba yake. Inakisiwa kuwa ugomvi ulitokea kati yao baada ya babake Ismail kukataa kumpa ruhusa Ismail aliyetaka kuvuna maembe. Ismail ambaye hakuridhika na uamuzi wa baba yake alikasirika na kumpiga huku akimkata kwa panga.
Nimepigiwa simu hivi asubuhi nikiwa Gongoni kwenye naishi, kaambiwa niende nyumbani kwa sababu babangu ameuliwa na mdogo wangu. Nilipofika pale nikataka kujua muhimu chenye kime happen mpaka akaua mzee ni nini. Nimeambiwa mzee ametoka shambani kumuuliza, kumhoji kwa nini unaangusha matunda nyumbani, maembe. Mbona unaangusha maembe unaenda unauza kwa nini? Hivyo tu, na akampokonya panga mzee akamkatakata akamuua.
Kipindi kidogo kilichofuata, wanafamilia walioshuhudia tukio hilo walipiga kamsa ambayo ilivutia umati mkubwa walioamua kumpiga Ismail na hatimaye kumuua.
Walipofika pale mobu kwenda kunini pale mobu pia wakamuua. Ashaifungwa, ashai kusumbuana na mzee, tukampeleka polisi akafungwa miezi 8 akatoka tena akarudia hiyo jambo hilo hilo, tukamrudisha tena polisi akafungwa miezi 6 akatoka. Sasa ndo amefanya hiyo.
Kamanda wa polisi wa Kilifi Fatuma Hadi alithibitisha tukio hilo huku akisema uchunguzi wa kina utafanyiwa kubaini chanzo cha mauaji hayo. Vilevile ametoa onyo kwa waliohusika akisema wote waliovunja sheria watachukuliwa hatua. James Gishigi, TV47, Nairobi.